Hamna shamla shamla tena Simba. Tena kuna uwezekano msimu ujao tukamaliza hata nafasi ya 5.
MCHOME. Simba hii wenyewe nakwambia ubaya ubora part 2.
Simba hii ndo huo huo tunaweza kumaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo kitu tunachokiona ndo hicho, kwa sababu unaangalia hata nguvu ya maandalizi tunayofanya. Wachezaji wanajivutavuta kwenda kambini, yani timu haina hamasa tena, haina shamla shamla. Kwanza Yanga naweza kusema kwanza ni timu ambayo inaongozwa vizuri. Viongozi wako karibu na timu. Nakupa mfano, timu iko kambi kule. Kiongozi gani wa Simba yuko kule? Nitajie unayemjua wewe. Mo Dewji yupo? Trageni yupo? Haya, Mangungu yupo? Nani anaona maendeleo ya wachezaji? Fadlu. Injinia anashuhudia usajili aliofanya. Timu yuko kambi. Viongozi wa Simba wako wapi? Niambie wewe. Timu iko kambi, viongozi wako wapi? Wako mtaani, wako busy na mambo yao. Mo yuko busy na biashara, Trageni yuko busy na biashara, Mangungu yuko garage. Yuko busy na magari yake kutengeneza. Niambie, timu iko kule. Bro, inakatisha tamaa. Yanga hajawahi kusafiri kokote bila president kuwepo. Kaka, lazima ufuatilie. Wewe si mtu wa mpira, kazi yako wewe kusimamia timu. Wewe si mwenyekiti wa Simba, kwa nini uko mtaani timu iko Misri? Wewe ni mwenyekiti wa mashabiki wa wanachama wa Simba, mwenyekiti wa Simba Mangungu. Timu iko Misri, wewe Bongo unafanya nini? Engineer Hersi kawaambia yale mafanikio tuliyopata yashapita, imebaki kuwa kumbukumbu. Na wewe jiulize, Yanga usajili anamfanyia nani? Kikosi kilichochukua ubingwa anacho. Kaongeza Mamadou Doumbia. Mamadou kafika, unaambiwa kafika tu babake. Mechi ya kwanza kocha akasimamisha mpira. Amdi Lamdi, hata Mahmud nani? Amudu Amdi yule ameondoka yule.
Yule kocha aliingia.
Kasimamisha mazoezi, kaambia wachezaji wote mpigeni makofi. Jamaa kagusa mpira mara tatu, yule kocha aliondoka yule. Yaani jamaa kagusa mpira mara hizi.
Si Mrudi Amdi.
Miloud Hamdi, Miludi ya majina ya Kiarabu. Miloud Hamdi. Mohamed Doumbia kagusa mpira mara tatu, kasimamisha, kaambia stop kwanza. Mpigeni makofi. Mara hizi
Tatu.
kacheza dakika 15. Wachezaji, captain akasema samahani kidogo kocha. Kwa kama bungeni.
MCHOME.
Taarifa zikamfikia engineer, akaambia bana huyu jamaa ana balaa. Sio, anaelewa. Engineer akasema hapana, nataka mechi naye. Engineer akavaa bukta, akavaa jezi, akavaa viatu, akaingia uwanjani. Unaambiwa zile miamvuli aliyovishwa engineer, kofia alizovishwa na Matobo, akaambiwa kijana na kukata mshahara wa kwanza, huna adabu. Wadogo alipiga mpira hadi engineer akakaa. Kuna mtu akaniambia bana, president alikuwa analia kwa uchungu, akasema ndio namba 10 itakayoleta kombe la Afrika hapa. Jamaa anapiga nje ya box hapo, anapiga eneo hili. Anaweza kaamua napiga hapa kwenye engo. Mipira 6 anapiga hapo hapo. Na Yanga kwa uchungu kutokana na kiwango bora cha Mohamed Doumbia, cha Doumbia wamempa mkataba wa miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6 yule jamaa. Yule ni hatari. Aziz Ki mwenyewe anasema naona mimi kwa hiyo dogo mimi siingii. Ofikira ana kiwango namna gani? Pacome kamkubali. Max kasema mama wewe tumekwisha. Hatari huyo mtu afu hana injury. Iko fiti vibaya mno, alafu hana mambo mengi. Ni mpole, kazi yake yeye mtamuimba nyie. Dada Deki, huyo Mohamed Doumbia.
Kwa inawezekana ukawa ndio usajili bora katika msimu aliofanya.
Ngoja nikwambie. Yanga wamefanya sajili nyingi bora, lakini yule ni sajili bora zaidi. Sio, unaelewa? Huyo Kante huyo. Huyo Kante huyo namba 6 kudada Deki.
Tumesikia mashabiki wa Simba sema pale Yanga wamepigwa.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unamwona Ally Kamwe anaongea sana wachezaji, ameziua. Yanga ndo alivyo, wanakwambia mpira utaongea. Na kudhihirisha Yanga ana timu bora.
Anafanya pre-season tour. Ukifanya pre-season tour kaka, usajili wako unaonekana, mechi zinaonyeshwa kwenye TV. Sio, unanielewa? Pre-season tour mechi zinaonyeshwa. Inaona usajili uliofanya unafanyaje? Unaonekana kama mali ipo, ipo. Simba tunajificha kwa sababu hatuna uhakika na usajili wetu.
Mchome bwana, hebu rudia tena unasema hivi.
Simba tunaenda kujificha huko Misri kwa sababu hatuna uhakika na usajili. Kuna sababu hizi. Ya kwanza, hatuna uhakika na usajili. Tukicheza Bongo si wataonekana wachezaji wa kupepea. Cha pili, hela watu watakaokote. Hoteli kuna chakula cha 10,000 unaambia 20,000. Chakula hoteli 30,000 unaambia 60,000. Watu wanaokota hapo kaka. Wewe ujiongezi nini? Haya, tumeenda kambi kufanya nini? Usajili hatujamaliza. Mabeki hatuna. Unaenda kuandaa formation gani? Anaambia leo Fadlu ameenda kambi bila mabeki, beki Simba nani? Haya, namba 2 yupo. Namba 3 yupo. Hiyo kambi tunafanya mazoezi gani kama sio mchaka mchaka? Ye mama, ye mama. Niambie wewe, wale wachezaji wapo? Mabeki wapo namba 2 namba 3. Haya, huko kwenye mazoezi mnachezaje? Kama sio haja beki. Hatari huko.
Kwa hiyo Mchome unataka kumaanisha kwamba hata msimu huu pia Simba wataficha tusione mechi zao za
Sasa utaona wapi wakati timu haijakamilika, timu haieleweki. Yaani Simba tumekurupuka tu kwenda. Sema watu wameona njaa kali, wala waende pre-season wakaokote. Sasa unaenda kufanya nini kule? Una nani? Bro, Azam wako wapi? Sio wako hapo Chamazi? Singida wako wapi? Tuangalie ile top 4. Tunaangalia top 4. Singida sio wako Arusha wamepoa? Yanga wako wapi? Sio wako Dar wanajifua. Azam soko Dar wanajifua. Simba kwa nini tumekimbilia kule? Upigaji. Wewe nisikize mimi kaka, watu wana njaa.
sehemu tulivu.
Tulivu gani? Kwani Bongo kuna vita? Tanzania tuna vita sisi. Ukienda Zanzibar kuna sehemu yenye utulivu kama Amani kule complex. Kuna viwanja viko Pemba kule vimepoa. Upigaji, ukienda Zanzibar ukimwambia mtu hoteli chumba 500,000 atakuuliza hoteli gani hiyo? Ukimwambia chumba milioni atakuuliza hoteli gani umeenda Cape Verde. Sio, unanielewa? Lakini kule utaambiwa chumba milioni 5 inakuja billion dollars. Chumba 300,000 mtu achukua cha juu chote wanagawana. Ndio kilichotuvutia kwenda kule. Hamna chochote. Wewe unaendaje kambi hauna wachezaji? Wachezaji hawapo, unaenda kufanya nini? Umeenda vacation tu.
Kwa hiyo Mchome, unaona wapi sasa ambapo Yanga wanawapiga bao Simba?
Kwenye uongozi, Yanga viongozi wao sio wapigaji, wanaelewa. Viongozi wa Yanga ni watu wa mpira. Simba ni mabusinessman, wako busy na biashara.
Kwa hiyo shida uongozi unaodili na biashara kuliko kazi.
Kuliko timu. Na tatizo viongozi wa Simba wanaichukulia Simba kama biashara. Yaani kama sehemu yao ya biashara. Sio, unanielewa? Kwenda kutangaza mabango yao, kuweka ajenda zao, wapige hela, maisha yaendelee. Hivyo basi.
Lakini sasa hivi tunaona angalau kuna amani, baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika kuhusiana na kiongozi Mangungu aondoke, sasa hivi hatusikii hizo kelele.
Amani imeletwa na Mwigulu Nchemba baada ya kumpeleka pale Soa. Bila yule mzee tulikuwa tunaumbuka.
Kwa hiyo pale Soa ndo kazima kila kitu.
Kila kitu kimeishia hapo kaka.
Bwana, tutaje msimu aina gani sasa huu unaokuja?
Yanga bingwa msimu ujao tena utakuwa na vilio vingi.
Utakuelewa kwa unachokizungumza?
Mimi nawalazimisha watu. Tulieni. Kwenye vita ya bunduki twende na viwembe. Tulia mwanangu. Yanga anaanzisha vita ya bunduki, alafu Simba tunaenda dukani tunanunua viwembe vya 100 100. Vita ya bunduki unaenda na viwembe. Subiri uone kitakachotukuta.
Bwana wewe.
Wamechukua magani shooter. Magani gun shooter Andy Boyeli ametufunga pale Chamazi nje ya box. Anapigia nje. Celestine Ecua anapiga nje ya box. Anaingia ndani. Huyo Dumbia huyo namba 8, namba 6, namba 10. Anapiga nje ya box, anapiga ndani. Kwenye vita ya bunduki nenda na mabomu.
Na mabomu.
Vita ya bunduki ukienda na viwembe tunaumbuka. Nakwambia Simba kwenye vita ya bunduki tunaenda na viwembe. Yanga atatufanya vibaya mno. Ndugu mwandishi, na maumivu naomba niishie hapa.
Bwana Mchome, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.